Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunalihubiri neno lake ambalo ndilo ukombozi wa mataifa yote, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mwenyezi Mungu wa mbinguni apate kutubariki na kutuongoza katika kulihubiri na kulitangaza neno lake. Neno la Mungu linasema watapigana na wewe lakini hawatokushinda. Watapigana na wewe lakini hawatokushinda. Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 19 kinasema kwamba nao watapigana nawe lakini hawatokushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Mwenyezi Mungu amekwisha kuimarisha ulinzi kwa wale wote ambao wamekwisha kupokea wokovu. Ina maana Mwenyezi Mungu anaokoa ndani ya wokovu. Hivyo wewe ambaye bado ulikuwa huoni matokeo, kama hujampokea Yesu Kristo, mpokee Yesu Kristo. Yupo kwa ajili ya kuokoa na kuokoa ameanza zamani. Hivyo Mwenyezi Mungu yuko ndani ya utii, kama vile ambavyo amekwisha kusema Injili ihubiriwe, wale wote ambao watakubali kubatizwa, watalikiri jina la Yesu Kristo, watakuwa wameingia ndani ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe tena. Umuhimu wa kuingia ndani ya wokovu, ina maana hutopigana wewe kama wewe, Mwenyezi Mungu atakupigania kupitia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hivyo basi, walio ndani ya wokovu hawapigani wao. Kama vile kitabu cha Zekaria sura ya 2 mstari wa 8 kinasema, yoyote awagusaye watumishi wa Mungu anakuwa amegusa mboni ya jicho la Mungu mwenyewe. Hivyo Mwenyezi Mungu aweze kukubali kwamba anasogelewa na maadui, lazima wapigwe. Hivyo basi watajaribu kupigana, labda waiangushe ndoa yako waweze kuiua, watapigwa kwa sababu ndoa ni agano la Mungu. Watajaribu labda waingie katika kutaka kuua watoto wako, watupe mishale, watupe magonjwa ili waweze kuua, lakini watapigwa kwa sababu ni matunda ya Mungu mwenyewe. Watajaribu labda kutaka kuharibu biashara ili ukate tamaa, uweze kuwategemea waganga wa kienyeji na kutegemea mizimu ya ukoo, lakini watapigwa kwa sababu ni kazi ya mikono ya Mungu mwenyewe. Hivyo watajaribu kutaka kuvuruga kazi na uchumi, watajaribu kutaka kuvuruga kazi na uchumi, watapigwa. Wataweka vikao ili kuweza kutaka kukufukuza kazi, lakini watapigwa kwa sababu watakuwa wamesogelea yale matunda ya Mungu kwa mtumishi wake. Hivyo basi ukiwa mtumishi wa Mungu unapiganiwa na Bwana. Hivyo katika uchumi utamtegemea Bwana, katika ndoa utamtegemea Bwana, katika familia yako utamtegemea Bwana, katika ulinzi, katika kazi yako utamtegemea Bwana mwenyewe. Hivyo walio wa Mungu wanapiganiwa na Bwana. Maana Mwenyezi Mungu anasema mimi nitawapigania ninyi mtanyamaza kimya. Hivyo sio kazi yako wewe kupigana unapokuwa ndani ya wokovu. Hivyo basi Mwenyezi Mungu anasema atatupigania yeye kama yeye tukiwa watumishi wa Mungu. Hivyo basi hutoogopa, hutofadhaika, hutokuwa na hofu ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa sababu gani? Hawa wote ambao wanakuja, wachawi, waganga na shetani wao watapigwa, sisi tutakuwa tupo kimya. Bwana Yesu wasifiwe tena. Hivyo neno la Mungu linasema nao watapigana na wewe lakini hawato kushinda. Wataweka ila mbalimbali kutaka kukuangusha lakini hawato kushinda. Hivyo basi mtegemee Mungu wa Israeli na pia mpokee Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa sababu kazi yake ni kuokoa na kuhakikisha ulinzi kwa watumishi wake. Baada ya kusema hayo, sina mengi zaidi za kusema. Mwenyezi Mungu awalinde wote.